Albert Ochieng is dead. Yes, mulimwendea nyumbani, mukapeana orders aendewe nyumbani. More than 400 kilometers aendewe mpaka ushago, akapatwa kwao nyumbani akikula. Na ni sawa. The same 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 way mlipeana orders aendewe nyumbani, tunataka mupeane the same same orders maiti irudishwe nyumbani. Munasikia aje mukiona maiti imelazwa juu ya meza ya mochari? How are you even feeling? Munakula aje? Mnapelekea aje watoto chakula nyumbani wenye mliua huo mtoto? Munadhania baba yake anasikia aje? Nani anataka kujiuliza babake analala wapi? Nani anataka kujiuliza babake anakula nini Nairobi? Nani anataka kujiuliza babake anakunywa nini Nairobi? Why are you so heartless? Why are you so fucking heartless? Sawa, sasa chukueni hiyo maiti, chukueni hiyo mwili, mupeleke mpaka ushago venye mlimwendea akiwa uhai. Mnawachia Wakenya wachange. How are you even feeling mkiona Wakenya wanatoa paybill na wanachukua M-Pesa ili watumanishe pesa ya kupeleka Kago nyumbani mwili? Na nyinyi mliendea mwili ikiwa mzima. How are you even feeling? Mna feel aje? Mna feel aje? Mna feel aje? And you teachers, you are failing us big time. The guy was a teacher. You should be on the streets singing the solidarity songs zenye huwa mnaimba msahara ikikosa kuingia. You should be on the streets mkisema solidarity forever venye mnafanyanga wakati pension haijafika. You should be on the street as teachers. Sisi kama Gen Z, sisi kama youth tuko kwa street, nyinyi mnafanya, you should down your tools and be on the street for one of you. Leo ni huyo mwalimu, kesho ni mtoto wako, wewe ama baba yako mwenye anakuwa mwalimu. Teachers, you are failing us big time together with your unions and your staffs. You are failing us big time. You should have already down your tools and be on the streets. Sasa mwili ndio hiyo imebaki imelazwa pale Nairobi mochari. Ndio hiyo imelazwa pale City Mochari. Raia ichukue mzigo ipeleke ushago kama kawaida. Tuchangishe kama kawaida. Tutachangisha ni sawa. Lakini swali ni moja. Until when are we going to bury our youths? Until when are we going to bury our young people? Hitio na egora kuwa tiandire yari ya mwana no ino nirite. Yeah, that's a proverb in my native language. Even if how hungry the hyena is, it has never eaten their kids. This is becoming too much. It is too much. And by the way, the streets are calling. We are approaching the anniversary and the streets are calling. Endeleeni kabisa kuua watoto wa watu. Endeleeni kabisa kukua heartless. Mutuue sisi wote tumalize, mubaki mkitawala miti na vichaka. Because nyinyi tamaa yenu inakuwaga tu mali na pesa na uongozi. Tuweni sisi wote mtumalize, mbaki mkitawala vichaka na miti. That is what you want. Uambiwe uko na magari 500, uambiwe uko na magari 5,000, uko na 100 bank accounts, zote they are full. You don't care. Huyo mtoto wa 1 month amewachiwa nani? Amewachiwa nini? Atakula nini? Like, you people are so fucking heartless. You just look like a piece of shit. Nobody care. Nobody do care. Guy, tulifika aje hapa surely? Surely, how did we get to this extent? Now, a 1 month kid is fatherless. Will you step in to be the father? Whoever killed, will you step in to be the father? It is so hurting, it is so painful, and it really hurts to bore. I mean,